Sasa wewe unataka kunitisha?
Just because you have office
Ah, muweze kufungulia mafi kwa barabara alafu mseme tunyamaze.
Funga, funga. Bro, funga.
Lazima tutaifunga.
Wacha bwana.
Unajua tabia yenu, mmezoea kubully watu hapa.
Leo ndo yako na leo ndo sasa itakoma.
No, because mnaishi kwa nyumba mzuri alafu nafungulia maskini kinyesi kwa barabara.
Wacha tu nikwambie. Bro, 40 till you haina shida, block na ikirudi kwangu we will sue you.
We have to block this. Naona hii sewage. Nyinyi ndio mmefungulia kwenda kwa barabara na tunaifunga sasa hivi. Tutaweka nini hapo?
Eh.
Nyinyi ndio mnaumiza sauti yote.
Ah ah, sisi tumeimagine tumeipata hivyo.
Hii ni nyumba yenye mnaishi.
Eh.
Sewage yenu inaenda wapi?
Mimi hata sijui, unajua mahali hayuko sasa sielewi.
Maafisa wetu wanakuja saa hii, wataenda na wewe
Hawa wanaenda na mimi kwa nini?
kwa sababu ya hii.
Sasa walinunua.
So hamjaivuruta sewage.
Ah ah.
Nyinyi ndio hao mmechafua kwa barabara.
Sisi tumesha.
Hiyo kinyesi, hii ni kinyesi.
Oh, okay.
Unaona hii ni raw sewer kinyesi. Hii ni kinyesi, waseme kwamba tunawaonea.
Kama tumeipata.
Hii ni kinyesi. So unaona hiyo ni mafi hiyo, fresh sewer. Ndio inatokea hapo kwa barabara, ina flow daily. Yaani nyinyi tu mko comfortable, hamjaivuruta. Hii inafaa ivurutwe. Inafaa ivurutwe, si kwenda na hii pipe mmeweka hapa tunaifunika leo. Si unaona ndio hiyo? Tutawachukulia hatua kwa kuchafua mazingira. Na mwenye ako responsible ni wewe. So maafisa wetu wataenda na wewe, kesho upelekwe kotini.
Mimi niko responsible aje kwani?
Pigia mamako mwambie akuje. Nobody is supposed to discharge raw sewer to the storm water drainage system.
We did not. We did not.
This is raw sewer, my brother.
It is passing through my house, bro. Mbona uelewi kutukamata sasa hiyo?
So mbona imezima wakati tumeongelesha?
So mwara yote ilikuwa hivyo.
Mbona imezima?
Ngoja nikuulize. We have rights the way you say, the same way you have rights.
Ha? Ha.
The same way you have rights.
Ndio nakwambia hivi.
Lakini ati oh, sisi ndo tumedivert. Where did sewage come from?
Ndio nime? Amekuja na kiburi na hii ndio tabia wanakuanga nayo. Wanatesa maskini kwa sababu wako na pesa. You know, this is the problem of having money and you discharge raw sewer to the poor people who cannot afford even 3 meals a day.
But this is.
Hapa ni South C, mahala ambapo mtu amejenga nyumba vizuri. This is a good house. Lakini sewage aliona wacha wekea wananchi kuja kwa barabara, storm water, uchafu yote ya kitchen ndio hii hapa. Na it's something that has been happening for more than huyu ndugu ameniambia alikuja hapa 36 years ago. For more than 6 years it has been happening, but it has been in existence for more than 30 years. So today we are going to bring it to an end. Tutaifunga, tuweke cement hapo, alafu tuifunike, atafute exhauster ikuje ivute kinyesi yake ipeleke Ruai, kwa sababu ukiangalia ile ni raw sewer ile. This is raw sewer kinyesi. Hii yote ni kinyesi na hii ni tissue. All this is waste. Na hapa ni mahali ambapo watu wanaishi vizuri, watu wamenunua retirement home zao, alafu jirani mmoja ameamua kuwatesa na kinyesi yake kuja kwa barabara. When it rains, it floods. Ideally, this is storm water drainage system. This for storm water, not for raw sewer. But what they have connected to the road is raw sewer, and they are aware. The owner of this premises is aware. His daughter is aware. The family is aware. And they know what they are doing is illegal, but because they want to avoid spending money, they have opted to discharge that raw sewer to the road. Ukiangalia kule ni hospitali. This is a residential ambao wanahitaji kuishi mazingira safi. But what we are seeing here is all raw sewer. Na hii yote hata hii tumekanyaga, hii ni kinyesi hii. So lazima leo tuchukue hatua. We bring this to an end. This must be brought to an end. Na tusipozuia hii, na sio hapa tu, Nairobi yote kuna watu wanafungulia sewer, hawataki kulipa exhauster ibebe, hawataki kulipa drainage system ikuwe connected to Nairobi water sewer system, their sewer, so they have opted to use shortcuts. Na huyu pia tutamchukulia hatua. Maafisa wetu wa environment na Nairobi Water, they are coming to sort it out so that we solve this problem once for all. And no Nairobian should be subjected to this kind of torture. No Nairobian should suffer because his neighbor wants to enjoy life while the residents and the people, even the children who plays around here. Kuna watoto wanaishi hapa, mpira itaingia kwa hii kinyesi na wataiokota waendelee kucheza nayo, watapata magonjwa kama H. pylori, watapata magonjwa kama typhoid na wengine wananchi. Unaona siku hizi watu wako na magonjwa fani fani, tumbo zimefura, watu wako na cancer because of this.
So we have to bring it to an end today. Today is the final day that this is going to happen like this. Kuna mtu amefungulia sewage literally to the storm water drainage system. Nilikuwa nataka unipatie, nilikuwa nataka watu wenu wakuje kwanza wafunike hiyo sewer, alafu aulize sewer yake amelipia. Secondly, inafaa ivutwe na septic na nini machine na exhauster. Ameconnect kwenda direct kwenda kwa barabara, ina run on a daily basis. Nataka huyu mtu ashikwe. Na kutumia pin location, nataka watu wenu wakuje saa hii saa hii. So you need to have a septic. Kwa sababu hii
But Mosiria, the main issue, bro, hata ni mzuri leo umekuja. Mimi ni advocate South C, advocate for change here. Hata vile umekuja nikasema ni mzuri. Main issue, where is this main problem coming from? Sijui kama umeangalia the main sewage hata kabla ifike hapa.
Sewer iko wapi main ile account mahali imepita? That's why I've called our officers.
Angalia tu hiyo because this thing was si ati nyumba imejengwa.
We have called our officers from water to come and guide you accordingly. Because ideally, if the house has no sewer system, you should not live there.
Nyumba iko nani?
Hii sewer inafaa kwenda iconnect kwenda kwa ya Nairobi Water.
Sijakataa.
That's why nakwambia hivi, the thing is our experts are coming.
Wacha kwanza tuangalie main iko wapi.
Ndio nimesema, ndio maana nikwambia hivi, our experts are coming.
Once we get the main one, sasa wacha nikupatie historia hiki. Umeelewa? Wacha nikupe historia hata vile hii pipe ilitoka nje. Umeelewa?
Yeah.
The first time when this thing was, this is I think maybe 10, 12, 13 years back. Before that, hii sewage ilikuwa inapita. Ilikuwa inapita inaenda wapi? Hapo la mimi hata ule jamaa yuko environment hapa, what's his name?
Davis. I'm on the current one.
Tulifanya nao clean up hapa.
So what?
Nikamuuliza, can we get us as residents pia, can we establish where the drainage lines wako? Unaelewa? We will help you pia kama mtu yote ame divert sewage number one. Mimi mwenyewe nitakusaidia, wacha hata hapa peke yake. All these areas.
So we have to start from here and we sort everything on this road.
Let's establish, haina shida ukifunga sahi. Yes.
Naona yeyote mmefungulia kwenda kwa barabara, tutaifunga kwa sababu kama una sewer hufai kuishi nyumba yenye haina sewer system, kwa sababu unahitaji kuwa na septic.
So to establish mara moja where the main is. Tutakusupport hiyo. Tutakusupport. Tutakusupport. This house was built in 1977. 19? How many years till now?
77. Those are many years.
Umeelewa? If there was any issue, mambo iko salama?
Habari yenu CHP? Ofiti?
Kwa sasa tunahimiza kuhusu elimu.
Asante.
Na hii mbona hamjaambia hii?
Unajua sisi tumewaambia wakaaji, sasa wale wataka kununua vitu kati yao na pia watu wa kazi mitaani watoe, lakini sisi tuwaambie,
Hii yenye wamefungulia sewage hizi manyumba, mmewaambia kwamba itapatia watu typhoid na watoto watapata hata magonjwa.
tumewaambia, lakini vichwa ngumu.
Wote ni vichwa ngumu.
Tukiwaambia tuambia tuko na special doctor, si kama nyinyi mnadili na public, tuna special doctors.
Mbona what we do is this.
Lakini leo kusema sisi hatuna safety kama huyu anaishi.
Our team from water will come and assess anybody ambaye ana discharge, na environment team they will also come. Anybody ambaye ana discharge sewer atafungiwa.
But Mosiria, you're not answering our main problems. Unajua hata wewe ni wacha nikueleze.
You see, nimekujibu hivi, nimekwambia hivi, our team from water will come here.
Hiyo sijakataa.
They will advise each and every person when you handle sewer system. Our team from environment will also come here. They will also advise on environmental aspects because ideally kama umejenga nyumba lazima ujue mahali sewage itaenda. You either provide a septic or you connect to the sewer system.
Nimekuelewa bro. Please answer my question pia. Unajua mimi nishakuelewa yako. Answer ours. Nimekwambia hii nyumba has been built 1977. This issue ya maji kutoka and discharge.
Hiyo sewage yenu, acha kusema maji, sewage.
Haina issue. Where is this issue coming from? Where is the sewage? Why is it blocked? From where is it blocked? Hey, kwanza address the main issue of South C drainage.
That's why I'm telling you this.
Let's get the blueprint.
Nimekuambia hivi.
Unanielewa?
Najua hujanipata.
Hey, let's get the blueprint.
Our team ambao wana handle sewer watakuja watakujibu hiyo swali.
Bas. Hiyo basi, hiyo ndo nataka. Then from there.
You know me I'm not a technical person.
No, lakini for you to enforce something that has come from the county problem, it's not our issue, bro.
Secondly, nisikize brother.
Very clear.
Kuna kitu ya kwanza hujanipata. When you are building your house, you must know where your sewer Is going because that's what you expect to produce. Any person mwenye anaenda anajenga lazima aende choo.
Basi,
Our team from water will come here.
Then from there we From there you can come and tell us we have done a problem.
address the
Till then, Mosiria.
Ah, not until then.
Till Haina issue.
Environment team Will come and make sure that they enforce on this.
Leo is very unfair. Wewe ukuje uenforce while the main problem comes from you guys.
No, Listen to me, my brother. There's something you need to understand.
Unanielewa, bro?
Also, you need to understand this. Nobody, nobody, nobody is supposed to discharge raw sewer to the storm water drainage system.
Wacha We did not. We did not.
This is raw sewer, my brother.
It is passing through my house, bro.
Mbona imezima wakati tumeongelesha?
So mwara yote
Mbona imezima? Silikuwa inatoka? Mbona imezima baada ya sisi kuongea na nyinyi?
Kesho ndio nakueleza, kesho hiyo drainage comes back to me. Acha tu nikueleze.
Wacha nikwambie ndugu, msikuwe mnacheza vipindi hapa na mlikuwa mmefungulia vipindi.
Hata ni mzuri leo Hata ni mzuri, si kipindi, kueleze, bro.
Eh?
Kesho hiyo mharo irudi kwa hii nyumba. Hiyo overflow.
Hebu nisaidie hiyo simu tujue where our team is.
Acha bana. Everyone knows here the sewage line has been diverted. Huwezi kujua kuenforce ya kitu nyinyi ndio
That's why nimekuambia hivi.
Wewe usikosirishe bana, bro. We have rights the same way you have rights. It's the same way you have rights.
Ndio nakwambia hivi.
Lakini ati oh, sisi ndo tumedivert. Where did sewage come from?
Ndio nimekuambia hivi.
Hata ni mzuri leo umekuja Wewe wacha.
Unajua shida ya huyu jamaa ni kusikia ndiye hataki kusikia. Nimemwambia our team From Nairobi Water is coming to address the issue of the sewer.
Are frustrated. Till then.
But again, But again, nobody is allowed to Discharge sewer to the environment.
Till then. Mosiria. Till then. Till then. Till you establish where the problem is, please do not enforce anything here. Nakueleza tu ukweli.
No, we have to block this.
Till you Haina shida, block. Na ikirudi kwangu we will sue you.
It's okay.
Hiyo tu, lakini usitutishe ati tuna enforce na the problem came from guys.
You will sue who?
Wewe wacha bana. Huwezi sema hii nyumba haina sewage line. That is very wrong. Bro. Alafu unakuja unaingia kwa nyumba za watu, you harass from your mistakes.
Boss, No. Our work is very clear. Nobody is supposed to discharge raw sewer to the environment.
Why would you harass someone because of your mistakes?
It doesn't matter. Listen to me, my brother.
Why?
If your house has no sewer, vacate from it.
Wewe, we will establish you.
Or or do a septic tank.
Wewe piga We will establish.
Achana huyo jamaa. Wacha officers wakuje.
What do you mean sewer?
Halo, ni aje?
Wacha, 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 wacha.
Mko wapi?
Wewe mpaka tu establish na wewe.
Mko wapi?
Wewe wacha bana.
Sewer ndio hii.
Ha?
Sewer ndio hii.
Bro, lakini vile mnakuja hiyo haitembei.
Watume wakuja hapa mbio mbio.
You know why I'm getting mad?
Yeah.
What the fuck is this, bro?
No.
Hii si sewage.
Watume saa hii.
Wewe kwenda bana. Wewe ulikuja hapa, did you come for facts?
Nimekuambia hivi mara ya kwanza. Sasa wewe unataka kunitisha?
Just because you have office.
Ah, muweze kufungulia mafi kwa barabara alafu mseme tunyamaze.
Bro, funga.
Lazima tutaifunga. Unajua tabia yenu, mmezoea kubully watu hapa.
Hiyo ndio yako. Na leo ndo sasa itakoma.
No, because mnaishi kwa nyumba mzuri alafu nafungulia maskini kinyesi kwa barabara.
42 years. Wewe nisikize.
No, I cannot engage someone who doesn't understand.
Mimi nimezaliwa hapa. How old do I look?
Hey, it has to be understood that this a house, you cannot construct a good house and you have not provided where your sewer is going.
How old do I look? Unaelewa? Huwezi niambia huna sewage line. Establish Usinishike.
Uone sewer.
Hmm?
Ah,
No.
Kumbuka Mosiria.
You know this guy, unajua shida ya huyu jamaa, shida ya huyu jamaa amekuja na kiburi. Eh? Amekuja na kiburi na hii ndio tabia wanakuanga nayo. Wanatesa maskini kwa sababu wako na pesa. You know this is the problem of having money and you discharge raw sewer to the poor people. Wakati unajenga nyumba kama hii, you must provide where your sewer is going. Eh? You have to provide where your sewer is going because that's something that is expected. It's not about being there for the last 30 years. It's about where do you take your sewer for those 30 years? Where is the sewer going? You must provide a septic tank or connect to the sewer. No, let's not start defending someone ati kwa sababu yeye amekaa for 30 years ati kinyesi amekuwa akiweka kwa barabara. So sisi tumruhusu aendelee kuweka kinyesi kwa barabara?
Sijasema hivyo, lakini
No, that's what you are advocating for. I'm saying. And for now it has to be blocked so that hiyo kinyesi yake irudi ndani ndiye atafuta aende avurute.
Understand this.
Nimeita watu wa Nairobi Water wa sewer system wakuje hapa we establish the cause of this. Lakini kitu ya kwanza tumepata sewage inatoka wapi? Kwa hii nyumba, na tumepiga simu na ikazimwa. Why can't you allow the expert to come on the ground and advise? And again, nobody should discharge sewer to the environment.
Lakini wacha tumalize hivi.
No.
Fanya hivi.
Huh?
Lakini hata wewe ukituambia no. Sisi ndo residents, ukituambia no, what do you mean?
No, what I've said is this.
Tunakueleza, please establish, let the people come. Unajua ni nzuri hata leo hapa, bro.
Wakati umekuja nimekuambia aje?
Tukichora drainage hivi, tujue Rashid, mama huyu ameblock, huyu ametoka. Then we can establish who is till then. Till then, usiri
Nimeita watu wa Nairobi Water Technical Officers.
Hiyo tumekubaliana, bro. I'm just advising you as a resident.
That's what I want to tell you is this. Huh? Unaona hii drainage system ambayo iko hapa. I know Nairobi is growing. The way it was designed, right now the population is growing.
Growing.
And the sewer line is Is small. But that one does not give anybody a permission to discharge sewer to the environment.
So if the letters were written to you and you don't now usipojibu, ngoja tu nikueleze.
Hiyo ni kitu Nataka nikueleze hii maswali yote because I also need the technical officers to come here and respond to you. Can we give them time, because I've called them, so that you have a sit down with them, they give you the answers?
100%. We have no problem.
Because again here we have to protect the public and we have to protect the residents.
Kabisa.
Because hii kinyesi ikitoka hapa, hata hao inzi wanaingia kwa nyumba zenu, hiyo uchafu.
So Let's agree on one thing. Let's agree on one thing. The day they
We sit with the residents and understand their problems.
Hata si drainage peke yake.
Even the roads, have seen the potholes.
Hata wacha roads, unaweza sisi tuangalie ile yenu as a Nairobi County. Unaelewa? Hakuna order, bro.
Order.
Pale mtu anapika chapati kwa mtaro. Unanielewa? Ukienda tu hapa 200 meters, bro. Kesho mtu anaweza kuja afungue kitu hapa. Unaelewa? Without anything. Tuseme tu ukweli. Wacha mambo ya drainage peke yake. There is no order, bro. Hapa we have more than 13 14,000 residents living in South C. Unaelewa? These people one way or the other contribute.
And how did those people get a permission to set up those structures?
See now.
That's something I'm also asking.
Unakueleza hakuna order.
Unajua sasa mimi niko kwa ground kwa sababu kazi yangu siku hizi ni kuja na kusikiza wananchi na kufanya nini? Kuambia wale responsible chief officers, mawaziri wafanye nini? Wakuje wa sort the problem. Nimesikia ni kama hapa chini inafaa kuwa na storm water drainage on this other side, which is not there. I've been here to South C wakati kulinyesha last time kukawa kuwa na floods. Mi mwenyewe nilishuhudia ile shida ilikuwa hapa and right now kuna nini upgrade ya sewer ya Nairobi yote through this collaboration agreement between the county government and the national government inaenda kusort all this problem. Ukienda kama Kilimani, already they have started. South C, I know engineers will be here and solve this problem because again, unajua wananchi, what they want is service. They don't want to know where money is coming from, provided they pay taxes.
Kabisa.
So nimewasikiza wananchi. Unajua kazi yangu ni citizen engagement na kuengage wananchi.